Ziko habari nyingi. Huyu ndio mtoto wa Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Sasa watu wanamtoa, hawataki ile kauli la haki kuwa ni mtume, ni mja wa Allah, hapana. Na yeye mwenyewe katamka, wanataka wampachike, yeo ni mwana, mara ni Mungu, mara ni mwokozi, mara huyu ndio mtoto wa Maryam. Hii ndio habari za kweli. Sasa ipokeeni, ichukueni. Leo tunaogelea katika bahari ya
Alhamdulillahi wakafa. Thumma salatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala man ikhtarahu Allahu rahmatan lil alamin sayyidina wa habibina wa qurrata uyunina Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu wanaosikiza, Wakristo, wapagani, Waislamu na wale ambao kwamba wanamkana Mungu, nyote mnakaribishwa katika halaka kama hii. Kikao kama hii labda inaweza kubadilisha mawazo yako, fikra yako na ikakupa elimu. Naanza na swali ya kwanza. Nani atakuwa na swali ya kwanza kumuuliza Titus?
Nimuulize Titus, SDA, Seventh Day Adventist Church, wanatumia tafsiri gani ya Biblia?
Naam. Atakujibu.
Na hiyo tafsiri background yake ni gani?
Nashukuru.
Ama wana tafsiri moja ama ni nyingi, ni ngapi?
Kwa mfano SDA ni kanisa la Zawol, lakini washiriki wana uhuru wa kutumia tafsiri wanazozitaka. Kwa hivyo mimi kwa mfano napendelea King James Version, na kuna mwingine anapendelea Kiswahili, na kuna mwingine anapendelea NIV, na kuna mwingine ako na Kiebrania kama vile wewe, lakini hatujawekewa sheria tu kwamba sisi tutumie version fulani. Hapana, wewe unanunua Biblia kulingana na lugha ambayo
Kwa hiyo SDA as a religion hawana tafsiri yao wamefanya, hawana.
hauwezi kuwa na tafsiri ambayo umefanya, kwa sababu si wao wanaandika.
Si mambo ya kuandika, natumia neno maana hii unayotumia ni tafsiri, una habari.
Unaona? Ni tafsiri. Ndio.
Sasa we kama SDA ukibeba King James Version kwa SDA, that's a Catholic translated Bible.
Naam.
So if I call you a Catholic, nitakuwa nimekosea.
Hakuna tatizo kwa sababu maneno ambayo yako hapa si ya Wakatoliki.
Nasema tafsiri, wameitafsiri kusut.
Ndio nakwambia
Sijui kama unaelewa neno kusut.
labda
Kusut ni kufit
makuegemea imani yao.
imani yao. Sasa una habari kwamba King James walitafsiri hiyo tafsiri yao ili waegemeze na wasindilie itikadi za Kikatoliki. Una habari na kitu kama hiyo?
Okay, japo iwe ama isiwe, la msingi subiri.
Twende kwamba hii ni hivyo, si ati hii.
Hiyo sijui.
Tukisema iwe isiwe tu ni kama bado unatapatapa.
Hiyo kwanza sijui kwa sababu labda utatupatia ushahidi.
Okay. Si nimekupatia ushahidi ya kwamba King James na wacha nimpe ushahidi ya kwamba King James imetafsiriwa mahali kwa university inaitwa Cambridge, imetafsiriwa na watu 50 1604 mpaka 1611.
Maana hiyo umesema. Subiri nimalize. Naam. Naam.
Kama unayo utoe nikuonyeshe sahihi kama unayo.
King James. King James kitabu.
So unaweza endelea, lakini nimekuelezea hii imetafsiriwa kwa university inaitwa Cambridge na imetafsiriwa chini ya amri ya mfalme anaitwa James, kwa sababu alinyang'anya mtu mke na alipojaribu kudhibitiwa akaasi, akaleta ile kiburi, hataki kurekebishwa.
Naam. Kweli.
So alipoleta hataki kurekebishwa, ndio basi watu wakamtoa pale.
Okay.
Na
Hata mimi leo naweza asi, lakini si ati ni kumaanisha maneno ambayo nayasema hapa leo. Kwa mfano leo Sheikh
Yahya Daud.
Yahya anaweza asi kesho, haimaanishi yaliyokuwa anayatetea hapa si kweli.
hata alafu ndio toe statement nasema aliasi kwanza, baada ya kuasi akaachana na Implumato ambayo ni tafsiri ya Katoliki, akatoa yake.
Subiri kidogo. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio nataka nipate vizuri.
Hapo tuko sawa. Kwa hivyo japo na uasi wake alitafsiri. Na hata wale wengine ambao hiyo ambao ulikuwa unasema Imprimatur ambaye aliwacha pia ilitafsiriwa, si watu wakamilifu, ilitafsiriwa kumaanisha pia yale ambayo ukiyaleta utapata hata labda japo na uasi wake alitafsiri afadhali kuwaliko. Sawa? Kwa hivyo haimaanishi inapunguza Biblia kuwa si kitabu cha Mungu. Tafsiri inaweza potoka, maneno mawili matatu yakatoka, lakini haifanyi kwamba ukirudi katika ile manuscript yake ambayo utatusaidia, ukicompare word by word, Utapata katika kutafsiri hii lilipotea labda kwa kulingana labda Kiingereza kilimpiga chenga, ama alitaka kusupplement kitu ambacho kwa Kiebrania hakingefit na mambo kama hayo. Kwa hivyo haimaanishi si.
Kila unapouliza swali ama unapojibu swali, mimi kama mwenyekiti nafuatilia zile nukta muhimu ambayo kwamba wanadamu watu lazima wasikie. Uasi ambayo kwamba huyu King James alifanya ni uasi wa madhambi, aliasi kwenda kwa nyingine. Na hawa waandishi ambao kwamba walikuwa chini ya mamlaka waliandika hii kitabu, walikuwa na mambo yao vijureni, labda waliuliza watu kwa dakika moja, Dr. Gerishon, alafu narudi tena kwa Titus ikamilishe.
Nimesema King James kwa imani alikuwa ni Mkatoliki, ni mfalme Uingereza na alikuwa kwa imani ya Katoliki. Sasa alituhumiwa kwamba amechukua mke wa mtu. Alipotaka kufanyiwa ile tunaita disciplinary action ichukuliwe kinyume chake, akaleta ile ucheo yake, akaleta kwa mimi ni mfalme, mnarekebisha nini? Mimi ni mfalme, mnarekebisha nini? So kiburi kikamwingia, akaasi Ukatoliki. Na alipoasi Ukatoliki, kwa sababu ni mfalme ana utajiri na pesa, akachukua wasomi 50 akawaingiza kwa university inaitwa Cambridge kuanzia 1604 mpaka 1611. For 7 years walitafsiri hii Biblia, na wengine wao walikuwa wanajifanyia ustaarabu yao ya ulevulevi jioni. Sasa ilikuwa si kitu ya uhakika hii. Na ndio naona tafsiri ya kwanza hiyo ilikuja ikachomwa baadaye. Zote zilikusanywa zikachomwa.
Kwa
Manake zilikuwa na makosa zaidi ya 10,000, hata sio 4.
baadhi
Zikachomwa hizo tafsiri.
ya wale watu walikuwa wanakili maneno kutoka katika original kuleta katika tafsiri, walikuwa ni walevi.
Walikuwa wanajiburudisha jioni jioni, tena kesho asubuhi wameripoti na tafsiri, wakajikokota kwa sababu ile posho pesa for 7 years.
Unajua kuna kitu kimoja hapa lazima tueleze watu. Sisi ni tunakutana kiviwanjani, tunakualika, tumealika Titus. Hao wenzetu siku zote huwa wanathibitisha. Wewe unakujanga na vitabu vimeandikwa andikwa na Kiebrania na nini. Hawa wanatuthibitishia hii tafsiri hii ndio maneno ya nani?
Hii Yesu kubalika, wacha hata yeye.
Ya Mungu.
Na hii
Hii hakuna mwalimu mzuri wa Bible school anaweza kuambia ati hii ni hakuna mwalimu wa Bible school anaweza kuambia hivyo. Statement ya Bible school zote zinasema the only inspired scripture is the original Hebrew scripture.
na iko na contradiction hii.
Unaelewa?
Wachana mambo ya tafsiri mbaya. Contradiction iko.
Mambo zimeongezwa hapa za watu mingi mingi tu, kwa sababu mtu hakuelewa lugha na ana kiburi, haulizi mwenyeji Mwibrania mwambie hii haya inasema hivi.
Mgongano yani, aya zinagongana. Kwa sababu mimi
Ya ana attack.
mwenyewe naweza kutafsiri leo, tafsiri naweza kuteleza na nikaleta maana. Lakini mgongano unajua itakuwa tena mnaharibu maneno ya Mungu.
Sasa ukiangalia NIV na King James, RSV, alafu kuja kwa hizo za vernacular ya Kikisii, Kijaluo, Kiluya nini, kuna vurugu mingi sana. Zinagongana, tafsiri zinagongana kabisa. Na hawa tafsiri pia kuna maneno kama vile umesikia Titus akisema thou. Kwa mfano kwa Kijaluo hatuna hiyo neno thou. Sasa zile una neno, si ukubali hauna uache. Mbona unaleta mambo yako ambayo si Biblia sasa kwa Biblia?
Unajua kidogo, unajua kuna vitu viwili hapa mimi kama mwenyekiti lazima niweke sawa. Dr. Gerishon kwa elimu yake na uchambuzi wake na research zake, yeye anaamini hapa kuna mgongano wa kimaneno na mgongano wa kiaya. Na ukipata vitu kama hivi
Si naamini ni hivyo.
iko. Na ndugu yetu hapa anaamini, mimi vile nimemnukuu na mheshimu mdogo wangu na ni Mkristo. Anasema yeye hii iko na shida kwenye tafsiri, sio kwenye mgongano. Ama sivyo ndo Titus?
Wacha nijisemee.
Naam.
Kwanza tuanze kwa Bwana Gerishon. Ni kweli anasema kwamba King James alituhumiwa kwamba ni shutuma fulani. Kwa hiyo kusema hiyo unasema tulisema.
Aliiba mwanamke.
Alichukua baadaye.
Ilisema kwamba ni tuhuma. Hata tuseme ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni kweli, ilikuwa ni kweli.
Titus anaweza kuwa mwanafunzi mzuri wa kuelewa sana.
Naam.
Alafu nafikiria na muktadha wa mada pia anatumalizia malizia, tumalizia malizia.
Amekubali kwanza.
Yaani naona Gerishon mwaka huu utakuwa na wanafunzi wengi sana kwa sababu Bishop mara naona nikikubaliana na Gerishon na Titus. Kwa hiyo sijui utawafanya Wayahudi kwa sababu hata wewe huna kitabu hapa. Hakuna kitu umethibitisha, bado unakuja kunukuu, bado unajifanya kama unanukuu kwa Kiebrania ni ile ile na unasema iko na makosa.
Ninayo.
Bwana.